Asante sana Mheshimiwa Spika, na nafurahi kumwona rafiki yangu Mwakajoka amesogea mbele kwa wito wa Mheshimiwa Mtolea. Asante sana. Mheshimiwa Spika, katika hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kweli mimi nampongeza sana yeye na timu yake na manaibu na waziri wa nchi wawili ambao ni Mheshimiwa Jenista Mhagama na Mheshimiwa Angellah Kairuki na manaibu waziri wawili Mheshimiwa Mavunde na Mheshimiwa Ikupa. Mheshimiwa Spika, hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu imeangalia mambo mengi kwa upana mzuri sana. Na kwa kweli ukiangalia jinsi ambavyo ameweza kuiainisha kwa kuangalia misingi ya bajeti yake, lakini ambayo yamefanyika kama nchi, unaona kabisa kwamba hotuba hii imejikita katika kuelezea Watanzania nini adhima ambayo Mheshimiwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli anayo kwa Watanzania. Na napenda nimpongeze sana Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake akiwepo makamu wa rais pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu na wale wote wanaomsaidia. Mheshimiwa Spika, sasa hivi tuna janga la CORONA. CORONA hii imekuja kama magonjwa ya mlipuko. Lakini magonjwa ya mlipuko yanakuwa na madhara yake kwa upande wa ugonjwa na upande wa uchumi. Napongeza sana jitihada ambazo Mheshimiwa Spika wewe binafsi pamoja na wasaidizi wako katika bunge hili na kamati ya uongozi kwa kufikia katika maamuzi ambayo sasa bunge tunaendelea na shughuli zetu kama mihimili mingine, lakini kwa kuangalia tahadhari zote na kuelimisha waheshimiwa bunge na wananchi namna sahihi ya kujiepusha na maambukizo ya ugonjwa huu wa CORONA. Mheshimiwa Spika, hiyo ni pande mmoja. Lakini pili, najaribu kuangalia kwamba kama serikali inafurahisha kuona kwamba mkakati wa serikali daima na hasa kufuata tamko la Mheshimiwa Rais kuambia Watanzania kwamba sasa tuko kwenye vita ya ugonjwa wa CORONA, kila mmoja achukue tahadhari, na aliwasihi Watanzania. Lakini pili akasema kwamba Watanzania lazima tukubali kwamba tuko kwenye mapambano, hatuwezi kufunga nchi yetu, lazima tusonge mbele. Uchumi wetu unahitaji kuwa supported na Watanzania, lakini tuchukue tahadhari. Hii ni jambo ambalo kwa kweli baadhi walibeza beza, na hali inavyokwenda tuna imani kwamba pamoja kwamba ni swala la kisayansi, lakini kama kila mmoja wetu atatimiza wajibu wake, ni sehemu kubwa sana ya kupata ushindi wa ugonjwa wa CORONA kwa Tanzania. Kwa sababu mpaka leo maambukizi yake kwa takwimu ambazo tumezipata mpaka leo hii bado tuko vizuri. Na naomba Mwenyezi Mungu naye atie mkono wake kwa Watanzania wote, tuheshimu maagizo ya serikali, tutii uamuzi wa kila mmoja wetu na tuzingatie masharti ambayo yatufanya sisi tujiepushe na ugonjwa huu. Mheshimiwa Spika, huo ni upande wa kwanza. Upande wa pili ni upande wa kiuchumi. Sasa hivi lazima tukubali dunia sasa kote mambo ya uchumi yamepangaranyika. Kila mahali mambo yamedorora. Na sisi hatuwezi kuwa exception. We are part and parcel. Mimi niombe kwamba kupitia Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, na kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu, tuone namna gani nzuri sasa ya kutafuta a rescue package itakawasaidia Watanzania tuendelee kupambana janga hili, lakini vile vile tukubali namna sahihi ya kuweza kuimarisha uchumi wetu. Tunahitaji kuishi pamoja na kwamba kuna tatizo hili. Leo hii Mheshimiwa Spika, biashara nyingi zimedorora. Zimedorora, wala sio siri. Lakini kwa sababu gani? Hali yenyewe duniani ime shut down. Sisi tunaendelea kadri tunavyoweza. Tunaomba sasa kupata support ya serikali ili kuona kwamba sekta ambazo zitakuwa zimeathirika zaidi kuwe na rescue package ya kuweza kusaidia. Kuna watu ambao Mheshimiwa Spika leo hii wana marejesho yao kila mwezi. Hali ilivyo mbaya sasa hivi watashindwa kurejesha. Lakini nimeona jitihada za serikali ambazo zinaendelea kufanyika ni kuona kwa namna gani kuja na mkakati mzuri wa kuwezesha Watanzania hawa waweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kuondokana na tatizo hili. Mheshimiwa Spika, serikali yetu ni tulivu, ni sikivu na yote haya inayafanyia vizuri. Nakumbuka jana nilikutana na Mheshimiwa Mpango akasema, Mheshimiwa mbunge, subiri, wala msipige kelele, subiri, nakuja na mkakati mzuri kwa namna gani kama serikali tutajaribu kuhimili na kufufua uchumi wetu na kulinda mdororo huu wa uchumi kwa Watanzania wote. Napongeza sana mawazo ya Mheshimiwa Mpango na mawazo ya serikali ambayo yanatakiwa kuja hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, kuna swala ambalo nilitaka nilizungumzie. Tunapambana na CORONA, lakini kuna magonjwa mengine nyemelezi na magonjwa mengine ambayo yanaendana na tatizo hili. Lazima tuyape kipaumbele, tusiyasahau.
Kwa sababu wizara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu inasimamia mambo kama haya. Ugonjwa wa HIV, ukimwi, kuna TB na magonjwa mengine. Lazima endelee kupewa kipaumbele kwa sababu na yenyewe ni sehemu mojawapo ya tatizo hili la CORONA. Mheshimiwa Spika, nikimaliza hapo nakuja kwenye swala la uwekezaji. Kwa vile wizara ya uwekezaji iko chini ya waziri mkuu, bado kuna tatizo na kuna sintofahamu kubwa sana. Namna gani ya kufanya coordination ya wizara ya uwekezaji na wizara zingine ili iweze kuleta matokeo chanya kwa Watanzania. Leo hii bado kuna kukinzana kati ya TIC, kituo cha uwekezaji, na TRA. Mwekezaji anapokuja hapa nchini anapata tax incentive kupitia TIC. Akienda TRA wanamwambia hapana, kuna kwa lazima endelee kulipa. Kwa kuna haja ya kuharmonize mambo kama haya na kupunguza unnecessary delays katika kufanya maamuzi, kwa sababu haya yanatupelekea tunapoteza baadhi ya wawekezaji kwa sababu ya ukiritimba ambao hauna sababu wala hauna tija. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu tusaidie kuharmonize TRA na TIC ili iweze kufacilitate uwekezaji katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais kila siku anazungumza lazima tuvutie uwekezaji wa ndani na nje ya nchi. Lakini Mheshimiwa Spika, leo hii ukitaka kutengeneza working permit ya mfanyakazi, tozo la leba ni dola 1,100 ukipita TIC. Ukienda immigration ni dola 2,050. Kwa hiyo zungumza dola 3,150 kupata permit ya mfanyakazi hapa nchini. It's too expensive. Mimi ningeshauri kama serikali tujaribu kureview hizi fees kusudi tuweze kupata wawekezaji wengi na wafanyakazi wengine ambao wana sifa kufanya hapa nchini ili tuweze kuchanganya katika uchumi wetu. Uchumi lazima uendeshwe na watu wote, tuchanganye expertise ya ndani na nje. Mheshimiwa Spika, kingine ambacho nachokiona ni kuhusu maamuzi. Tatizo la maamuzi bado ni ugonjwa tu, Mheshimiwa Spika. Ukisema Mchuchuma na Liganga leo tuna miaka nenda rudi, lakini hadithi zile zile, ngonjera zile zile, maamuzi hayafanyiki. Nilikuwa naomba kama serikali tujitahidi sana kufanya maamuzi, tusije tukafrustrate uwekezaji ambao tunauhitaji hapa nchini. Lakini kingine, Mheshimiwa Spika, kuna issue ya BRELA. Leo hii ukienda BRELA wanakuambia lazima uwe na nani, ukitaka kusajili kampuni uwe na NIDA. Ukienda NIDA hawatoi vitambulisho. Sasa unashindwa kurejista makampuni na kufungua biashara zingine nyingi kwa sababu ya NIDA. Nashukuru kwamba serikali imeweza kuweka utaratibu mzuri sasa kwamba angalau NIDA ataweza kutoa vitambulisho kwa uharaka zaidi. Hii ni hatua moja muhimu ya kupongeza kwa serikali. Imetambua hilo na ni vema ilisimamia ilifanyike kwa uharaka zaidi. Na vitambulisho vyetu ni vingi mno. Tujaribu kusynchronize vitambulisho. Leo una kitambulisho cha NIDA, una driving license, una switch ya wapi na kadhalika, vingi mno. Tujaribu kuwa na kitu ambacho mtu akiona kimoja kina cover kumpa information mtu yeyote na mahali popote pale. Itasaidia Mheshimiwa Spika katika hili. Lakini kingine ambacho nachokiona ni swala la returns za BRELA. Ukienda BRELA sasa hivi Mheshimiwa Spika, kama una kampuni na miaka mingi haijafanya return kwa nyuma, unaambiwa ulipe kodi, I mean returns za miaka 10 iliyopita.
Ni kengele ya pili, mheshimiwa, malizia.
Oh, namalizia. La kumalizia Mheshimiwa Spika ni swala la wakulima wa pamba. Mimi kwangu katika wilaya ya Busega wakulima wa pamba mpaka leo hii wanadai shilingi ya milioni 450 hawajalipwa. Na hawa watu wameuza pamba toka mwezi wa 5 na wa 6 mwaka jana mpaka leo hawajalipwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu amefanya kazi kubwa sana ya kuunganisha wanunuzi wa pamba na hawa wakulima na kadhalika. Lakini bado Mheshimiwa Waziri Mkuu nikuombe chonde chonde, hawa wakulima wa pamba walipwe, ni muhimu sana. Kwa sababu hawa wakulima leo toka mwezi wa 6 mwaka jana pesa hajalipwa, halafu kama azalishe tena mwaka huu afanye vizuri, haiwezekani, tunamnyonya mkulima. Na mimi naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu hili lisimamie. Najua unafanya kazi kubwa sana, endelea kufanya kazi hiyo vizuri sana.
Asante sana,
Baada ya kusema Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja hii.
asante sana.